Mtazamaji, jioni njema mtazamaji popote ulipo, ikiwa ni tarehe 6 mwezi Oktoba, ikiwa ni mwaka 2022, ikiwa ni saa 12 na dakika 35 juu ya alama. Karibu tuweze kuandamana katika taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Denis Munene. Karibu katika taarifa tulizokuandalia. Sasa tuanze na taarifa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari mapema hii leo, ambapo mahakama ya juu mapema hii leo iliamuru mbunge wa Sirisia John Waluke kuhudumu kifungo cha miaka 67 au thamana ya shilingi bilioni 1. Mahakama hii imeidhinisha uamuzi wa mahakama ya kupambana na ufisadi iliyompata Waluke na hatia ya ufisadi. Mahakama ya juu ikitupilia mbali rufaa ya mbunge huyu kwenye kesi iliyomkabili ya ulaghai wa shilingi milioni 297 katika bodi ya nafaka na chakula NCPB. Mahakama ya juu imemkabidhi Waluke kifungo cha miaka 67 kama ilivyotamkwa na mahakama ya kupambana na ufisadi mwaka 2020. Mahakama hiyo ilimpata Waluke na hatia ya ufisadi katika kashfa ya shilingi milioni 297 katika bodi ya nafaka na mazao NCPB. Waluke alipelekwa jela ambapo alihudumu kifungo cha miezi 3 kabla ya kuachiliwa kwa dhamana. Kufuatia uamuzi wa mahakama kuu kushikilia uamuzi wa mbunge huyo wa Sirisia John Waluke na mamake waziri wa zamani wa mazingira Judi Wakhungu wamejipata mashakani tena.
For the state.
Jaji Esther Maina wa mahakama ya rufaa amesema kuwa uamuzi uliotolewa na hakimu mkuu Elizabeth Juma ulizingatia sheria na kwamba ushahidi uliotolewa ni wa kutosha.
I, Koi John Waluke.
Uamuzi huu sasa unaweza ukasababisha mbunge huyo kupoteza kiti chake cha ubunge, ambapo kulingana na sheria za bunge, mbunge anapokosa kuhudhuria vikao 8 vya bunge bila ya taarifa anaweza kupoteza kiti chake. Vile vile, mbunge akipokea kifungo cha miezi 6 au zaidi anaweza kukipoteza kiti chake.
Hakuna kusema ati Mudavadi amependa tu kiti ya kupewa tu bure namna hii. Siasa huwezi lala ati wakupee kura ukiwa kwa kitanda. Hata saa hii vile tunasema hivi, Ruto ako tu.
Kwingineko sasa, huenda mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya akalazimika kuwajibikia mahakama kuliko bunge. Hii ni baada ya mahakama kufutilia mbali kuachiliwa kwa kuondolewa kwa kesi iliyomkabili kuhusu ulaghai wa shilingi milioni 60 kuhusu kipande cha ardhi. Kimunya aliyekuwa waziri wa fedha pamoja na mkurugenzi wa ugavi wa shamba Lilian Njenga na mwenyekiti wa kampuni ya Midlands Limited walishtakiwa mnamo Juni mwaka 2021 mbele ya hakimu Felix Kombo. Watatu hao sasa watahitajika kujiwasilisha mbele ya hakimu Lawrence Mugambi tarehe 11 mwezi Oktoba. Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mahakama kuu, sasa tubadilishe, sasa tuende katika taarifa zinazohusiana na bunge la kitaifa, ambapo muungano wa Kenya Kwanza umetajwa kuwa walio wengi kwenye bunge la kitaifa. Katika uamuzi wa Spika Moses Wetangula, baadhi ya wabunge waliokuwa kwenye muungano wa Azimio waliondoka, hivyo kupunguza idadi ya wabunge wake. Na kama anavyoarifu Chris Sambu, ni kuwa uamuzi wafikia lisali moja umefutilia mbali juhudi za Azimio la Umoja kutawala katika bunge, huku mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akitajwa kuwa kiongozi walio wengi na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi kuongoza walio wachache.
Saa 10 alasiri Alhamisi aliposimama Spika Moses Wetangula kuongoza kikao cha bunge la kitaifa, kimya cha ubunge kilitanda, ikiwa ishara tosha kwamba swala lilokuwa anaangazia spika lilikuwa na uzito wake. Uamuzi wa ni nani kati ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza aliye na walio wengi bungeni. Spika Moses Wetangula katika uamuzi wake wafikia lisali moja akiweka bayana mbivu na mbichi. Wetangula akisema kuwa kuzingatia kauli stakabadhi za vyama zilizowasilishwa ilikuwa haina budi, kwani muungano wa Kenya Kwanza ndio ulio na walio wengi bungeni.
That in my considered opinion, It will be imprudent to treat the 14 members elected to the House under the UDM, Pamoja African Alliance, Maendeleo Chap Chap, and the Movement for Democracy and Growth, MDG, as part of a coalition that they have expressly distanced themselves from and their parties. I am therefore persuaded that the 14 members and their parties are part of the Kenya Kwanza coalition. This, in my view, would be fair and in accordance with the previous rulings by my predecessors on related matters. 3, that with the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party stands at 157 members. This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza Coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this House.
Uamuzi wa Spika Wetangula ukishikilia kuwa muungano wa Azimio la Umoja ulisajiliwa kama ushirikiano wa vyama kadhaa, kinyume na muungano wa Kenya Kwanza uliosajiliwa kama chama cha vyama vingi. Wetangula akiongezea kuwa Azimio iliwateua wabunge kutoka vyama vyake tanzu binafsi, hivyo kufutilia mbali uhalali wa Azimio kuwa chama kimoja.
That coalitions are not cast in stone but are an evolving arrangements which can occur both prior to and after election. A total of 14 members are drawn from 4 parties, that is UDM, MDG, MCP, and PA, who according to the letter of the registrar have filed constitutional petitions and objections against their membership in Azimio. This implies that the letter from the registrar may not be used to compute the membership of the majority and minority parties by dint of the admission contained in it on the existing constitutional petitions and objections.
Msimamo wa Azimio kuwa wabunge waliochaguliwa chini ya muungano na kuondoka baada ya uchaguzi walikuwa kisheria bado kwenye muungano huo ikigonga mwamba. Spika Wetangula akisema kuwa barua kutoka kwa msajili wa vyama nchini iliashiria kuwa wote walikuwa wamejumlisha kuondoka kwao.
Despite attempting to advise the House on the status of the coalition agreements affecting the composition of the House as at 3rd October 2022, the registrar has again failed to mention the existence of any post-election coalition agreements. The post-election coalition agreements are critical to the Speaker for purposes of guaranteeing the constitutional rights and political freedoms of the members of this House elected under UDM, PA, MCCP, and MDG.
Kuondoka kwa wabunge 12 waliojiunga na Kenya Kwanza kukiondoa hesabu ya Azimio kuwa na walio wengi. Azimio sasa ikisalia na wabunge 157 kinyume na 179 wa Kenya Kwanza. 12 waliogura muungano wa Azimio wakipandisha idadi ya wabunge wa Kenya Kwanza kuzidi 190.
Reason, Mr. Speaker, I'll be asking you to give me opportunity to make certain submissions or to make an application for you to review your decision. I say this with tremendous respect to your office and to the institution of Parliament. Mr. Speaker, it's important for us to establish a culture of openness, transparency, and indeed to work consciously towards entrenching democracy and the rule of law.
A ruling such as the one I have made is not subject to debate, it is not appealable, and it stands as it is.
Kutajwa kwa Kenya Kwanza kuwa wengi katika bunge la kitaifa kukiashiria kuwa wataongoza kamati kuu bungeni. Uamuzi wa leo ukipiga jeki utawala wa Rais William Ruto, ikizingatiwa kuwa kamati ya bunge ya uteuzi ndiyo itakaowasaili mawaziri wateule. Rais William Ruto Alhamisi ya leo pia amewasilisha majina 24 ya mawaziri pamoja na maafisa wa serikali aliowateua kupigwa msasa na bunge la kitaifa baada ya kutajwa kuwa walio wengi. Kibarua cha Kenya Kwanza sasa kitakuwa kukabiliana na muungano wa Azimio la Umoja kuyapitisha majina aliyopendekeza Rais Ruto. Chris Sambu, Kirk Machweo.
Naam, shukran sana Chris Sambu kwa taarifa hiyo kutoka makao ya bunge hapa jijini Nairobi. Sasa tukisonga mbele ni kwamba sasa ni rasmi kuwa chaguzi ndogo za kiti cha useneta Bungoma na baadhi ya maeneo bunge hapa nchini zitafanyika tarehe 8 Disemba mwaka huu. Hii ni kulingana na Tume Huru ya Mipaka IEBC. Kama chama kinachopania kuwasilisha mgombea kwenye viti husika ni sharti ifanyike hivyo kabla ya Oktoba tarehe 13 mwaka huu. Na kama anavyoarifu Aida Munzatsi, huenda kukawa na chaguzi zaidi za wabunge iwapo walioteuliwa kama mawaziri watapitishwa na bunge la kitaifa baada ya kusailiwa.
Kiti cha useneta katika kaunti ya Bungoma kilisalia wazi baada ya Moses Wetangula kujiuzulu alipochaguliwa kwenye wadhifa wa spika wa bunge la kitaifa. Siku ya tarehe 8 Disemba ikitengwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambapo uchaguzi mdogo wa useneta utafanyika kwenye kaunti ya Bungoma ili kujaza pengo lililoachwa wazi. Kwenye chapisho la gazeti la serikali, IEBC imeweka bayana kuwa tarehe 13 mwezi huu wa Oktoba kama siku ya mwisho ya vyama kuwasilisha wagombea wa kiti hicho cha useneta, miongoni mwa viti vingine vitakavyogombewa ikiwamo uwakilishi wadi. Huku mchujo wa vyama ukitarajiwa kufanyika tarehe 13 mwezi huu, IEBC imechapisha chaguzi ndogo za wadi za Ololmasani, Tana, Utawala, Mumias Kaskazini, Kitui, Siaya, Nairobi mjini na Gem Kusini kufanyika vile vile. Chapisho hilo la gazeti ya serikali likisema kuwa kampeni za viti husika zitang'oa nanga mnamo tarehe 9 Novemba na kukamilika tarehe 6 Disemba, saa 48 kabla ya chaguzi hizo kufanyika. Kwa sasa taarifa ya IEBC inaashiria chaguzi ndogo za useneta na uwakilishi wadi. Hata hivyo, huenda kukawa na chaguzi ndogo zaidi iwapo majina ya walioteuliwa kama mawaziri watapitishwa na bunge la kitaifa baada ya usaili. Miongoni mwa viongozi walioteuliwa kama mawaziri ni Alice Wahome, Aden Duale na Kipchumba Murkomen, na iwapo watapitishwa kama mawaziri basi kutakuwepo na chaguzi zingine ndogo kwenye maeneo bunge yao na kaunti husika. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Kirk Machweo.
Naam, shukran sana Aida Munzatsi kwa taarifa hiyo. Sasa tuvuke boda tuende katika rubaa za kimataifa ambapo Rais William Ruto aliwasili Addis Ababa mapema hii leo ambapo alifanya mazungumzo ya kibiashara na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na kuzindua mtandao wa Safaricom nchini humo. Rais alipokelewa naye Abiy Ahmed, ziara hii ikitarajiwa kukuza uhusiano uliopo kati ya taifa la Kenya na lile la Ethiopia pamoja na kukuza biashara kati ya mataifa haya mawili. Taarifa kamili na Faith Kaulu.
Rais William Ruto aliondoka nchini na kuwasili nchini Ethiopia mapema leo hii ambapo alipokelewa na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Abiy Ahmed. Rais anatarajiwa kufanya mazungumzo ya kibiashara naye Waziri Mkuu Abiy Ahmed ili kuafikia njia ya kukuza uhusiano uliopo kati ya taifa la Ethiopia na la Kenya pamoja na kuendeleza biashara kati ya mataifa haya mawili hususan kuangazia sekta ya teknolojia na sayansi. Baada ya kuwasili, Ruto alifanya mkutano na Waziri Mkuu Abiy Ahmed kwenye ofisi zake mjini Addis Ababa. Mkutano huo ukiangazia uhusiano wa mataifa haya mawili na biashara mipakani mwa Kenya na Ethiopia. Baada ya mkutano huo, Rais William Ruto akiwa ameambatana naye Abiy Ahmed walizuru makumbusho ya sayansi mjini Addis Ababa ambapo maonyesho ya sayansi huandaliwa pamoja na teknolojia. Rais William Ruto anatarajiwa kuzindua mtandao wa mawasiliano ya Safaricom nchini humo. Hatua ya kuzinduliwa kwa huduma za Safaricom nchini Ethiopia inafuatia mazungumzo ya kibiashara na mikakati ya kupanua huduma za Safaricom kutoka humu nchini. Hii ni ziara rasmi ya kwanza yake Rais William Ruto barani Afrika tangu kuapishwa kwake kama rais wa taifa la Kenya. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk.
Naam, shukran sana Faith Kaulu kwa taarifa hiyo kutoka taifa la Uhabeshi ama taifa la Ethiopia. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo yake Faith Kaulu inanipa mie fursa ya kuweza kumeza mate. Tuende katika mapumziko mafupi, ila usiondoke, manake kwa awamu ya pili tutakuwa na taarifa.
Mama mashinani lamukani kuzacha ukalinde mazingira siku zijazo.
Kwa kutunza mazingira, ninajua huu mkoko huwa unatupatia hewa safi. Pia ni muhimu sana kwa viumbe vingine kama wale samaki vile.
Katika mambo ya kuweka carbon, mikoko inaweka carbon mingi kuliko hata miti ile ingine.
Fikiria kama labda tungekata hizo mikoko, hasa samaki wangezana wapi? So mapato pia yatapungua kwa sababu wale wavuvi wetu wakiingia kwa bahari watakuwa hawana kitu wanatoa.
Ungana nami Aida Munzati Ijumaa hii saa 6:30 na 12 jioni ndani ya taarifa za Kirk Adhuhuri na Kirk Machweo, nikikuletea mkoko wa uhai kutoka kaunti ya Kilifi.
Mama mashinani lamukani kuzacha ukalinde mazingira siku zijazo anayeuma faidi.
The application of the law does not select the rich or the poor.
People are supposed to take responsibility for their lives, but society has always looked frowned upon it.
Here we educate you on the laws of the land.
Adoption does not have so many hurdles and so many laws, and it's not difficult.
Matters related to administration of justice.
It's very difficult for you to inherit from an estate of a deceased if you're not a child or a bona fide wife.
Cover crime-related topics.
Issues of torture are criminal issues, issues that the government will take very stern action.
And many, many more.
Leave your worries with the lawyer. Let them go through, let them worry about how you will answer your questions. Let them worry about what you will say in court. They will guide you.
Sometimes the law is very difficult, but you have judges now to interpret the law.
Don't miss Know Your Laws Thursdays at 7:30 p.m. only on Kirk TV.
Na mtazamaji, karibu sana katika awamu ya pili ya taarifa hizi za Kirk Machweo, tuweze kuandamana hadi tamati. Sasa mashirika kadhaa ya kijamii yamepinga vikali hatua ya serikali ya kuondoa marufuku ya chakula ama vyakula vinavyozalishwa kutumia GMO. Wawakilishi wa mashirika hayo wananadi kuwa wananchi vile vile wataalam katika masuala hayo hawakuhusishwa katika kufanya uamuzi uliotangazwa na serikali. Sasa hayo mashirika yanataka uamuzi huo kutupiliwa mbali na vyakula hivyo vilivyozalishwa kwa njia ya GMO kusitishwa kuingia hapa Kenya.
Wale ambao hata wanaleta mahindi ni kwamba italetwa nyingi kutoka nchi zingine, na hao wanataka profit at the end of the day.
The CBC was immediately taken through public participation now. And we are asking, if you take the CBC through public participation, why are you not taking this decision on GMOs through public participation? Are we applying double standards? So we are saying that there is possibility for people to come together and make sure that Kenyans have a voice.
What is the rush for? Can you put all these things in place, the standards in place, so that a consumer has a right to choose by looking at the standards that are there to choose the right food that they would want to consume?
If I'm a consumer, I will go to a supermarket and I don't like buying a GMOs. How protected am I? Do we have, of course, the National Biodiversity, National Biosafety Authority has put some guidelines on labeling of GMOs. But do we have a plan, an elaborate plan of how that can be executed?
Na mtazamaji, sasa tuvuke boda tuende katika kaunti ya Mombasa ambapo serikali ya kaunti ya Mombasa imeanzisha mfumo mpya wa ukusanyaji ada kwa wahudumu wa tuktuk, ikidai kwamba mfumo huo utakuwa wa maana kwani utazuia ufisadi na kuboresha mwenendo huo. Wahudumu wa tuktuk wametoa malalamishi yao wakisema kuwa mfumo huo mpya utakuwa na matatizo mengi kwani hawakupewa muda wa kutosha na kujipanga kujisajili kwa mfumo huo. Wameiomba serikali ya kaunti ya Mombasa kurejesha mfumo wa ukusanyaji ada wa awali kwa muda mfupi ili waweze kupata wakati wa kutosha wa kujipanga kusajili kwa mfumo huo mpya.
Kwa hiyo jambo limefanywa katika kipindi cha wiki moja, inakuwa ni ngumu kufikisha ujumbe mashinani, kueleza wale washikadau wengine, na hofu ni kwamba tunahofia kwa accumulation ya penalties, kwa sababu tarehe itakapofika na watu wanajipanga, bado hawajajipanga, watu wetu wanalipa ile deadline date, itakuwa ni shida sana, watu wengi watajipata hawajajitayarisha.
Duniani saizi kila watu wanaenda digital, lakini hiyo muda mpaka tupewe, watu wetu wajue majina, tubadilishe pale, wafungue system, tutumie system ya kitambo na system mpya. Yule mwenye haja comply amefika siku ya mwisho, ameenda na ajue aende wapi, aweze kutumia ile system ya kitambo.
Tulikuwa tunaomba ile system ya kitambo iweze kutumika bado ku collect revenue for some few months before tuweze kuregister our members wetu in the new system.
Lakini ukweli ni kwamba mtu akiwa na simu kama hii hawezi kuaccess hiyo system because hii wanasema kwamba hii haifanyi kazi pale, hiyo system haingiani na hii. So tunahitaji time, maana watu wengi, si kila mtu ana smartphone. Tupewe time, tuhamasishe. Hivyo hivyo tukishawahamasisha basi tutaendelea na hiyo system kwamba sisi hatupingi.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa, sasa inanipa mie fursa ya kuweza kusanzuka moja kwa moja hadi viwanjani ambapo timu ya Chelsea iliwabwaga AC Milan mabao 3-0 katika ligi ya UCL uwanjani wa michezo Stamford. Beki Wesley Fofana alifunga bao lake la kwanza katika ligi hiyo mnamo dakika ya 24. Kipindi cha pili kilishuhudia bao lingine la mshambuliaji Pierre Aubameyang dakika ya 56. AC Milan hawakuweza kupambana na Chelsea kwani katika dakika ya 62 beki wa Chelsea Reece James aliongeza bao la tatu lililohakikishia timu hiyo ushindi. Sasa mabingwa wa ligi ya Uingereza Manchester City waliwalaza Copenhagen mabao 5-0 katika uwanja wa michezo wa Etihad. Kocha wa Man City Pep Guardiola akitoa maoni yake na kudai kuwa alipendezwa na matokeo hayo na kuwapongeza wachezaji wake ikiwemo kutambua umaarufu wa Jack Grealish katika mechi hiyo huku akitarajia mabao kutoka kwake.
We are able to play Champions League game, a team like Copenhagen play the way we played. Like it was, of course, the result is excellent, but especially the way we played was really, really impressed. The way we attack as so deep squad. So yeah, really, really, really satisfied, and again, incredible compliment to the players.
Just spoke to Jack. He's pretty desperate to get on the Haaland score sheet, to get on the train with Haaland and score a goal himself.
Yeah, he played unbelievable, Jack. Next step is a score goals.
Na mtazamaji, sasa mchezaji Victor Wanyama aliyekuwa kiungo wa Tottenham Hotspur anatarajiwa kutoka kwa timu ya CF Montreal mwishoni mwa mwaka huu. Hii ni baada ya mkataba wake wa miaka 2 kutamatika huku akidai kuwa hana mpango wa kufanya mkataba mwingine na klabu hiyo. Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za spoti ama taarifa hizo kutoka uwanjani zinanipa mie fursa sasa ya kuweza kuondoka studioni. Sina budi ila kutamatisha taarifa hizi. Nikushukuru vipi kwa kuweza kuandamana nami tangu ilipotimia mwendo wa saa 12:30 kwa kuweza kuandamana nami hadi taarifa hizi tumezitamatisha. Nashukuru pia wale wazalishaji wa taarifa hizi na wale fundi wa mitambo wote waliohusika na uzalishaji wa taarifa hizi. Nitakuacha tu kwa kukuambia chochote unachokifanya kifanye kwa moyo mkunjufu au kwa moyo mmoja. Pia nataka nimtakie heri njema ya kuzaliwa kidosho mmoja kutoka kaunti ya Murang'a na kwenda kwa jina la Rachel Muthoni ambaye aliniambia kwamba jana ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, lakini ni siku chelewa kumtakia siku yake ama heri yake njema ya kuzaliwa. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kuweza kuondoka studioni. Tupatane siku nyingine panapo majaliwa.